Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupatia nafasi hii ambao kuna wengine ambao wanatamani waipate lakini hawaipati. Sisi kwa neema ya Mungu, Mungu anatupatia nafasi kwa nguvu za Mungu, kwa upendo wa Mungu, kwa huruma ya Mungu, Mungu anatupatia nafasi. Ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa na ya ajabu ambayo inaendelea kunishangaza kila leo. Nadhani siku moja hapa nilishuhudia namna katikati ya wafanyakazi ambao tunatumikisha mmoja alifariki na ikawa probleme kubwa katika familia yao, na tulikuwa tunangojea maamuzi ya mwisho juu ya ile probleme ya ule mtu, na maneno ile ilifika mpaka kwa serikali ya huko, na katika wiki hii ambayo imeisha ndipo waliamua maneno na kutulipisha pesa ambayo tunahitaji tulipe kichwa ya ule mtu. Lakini Mungu ni mwema tena ni mwaminifu katika ahadi zake, ambaye anateteaka watu na kazi ambayo tunaitumika, Mungu ndiye anatulipa. Sisi tulikuwa tunazania itakuwa kitu kikubwa sana ambayo itasumbua maisha yetu, lakini jambo la kushangaza ni kwamba pesa ambayo walituomba tulipe kichwa yule mtu ilikuwa ni dolari 60, 60 dolari, 60 dola. Hiyo ndio ilikuwa pesa yote, na wakaandika document ya kwamba hatuna tena maneno na nyinyi. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mpendwa, hata kama mtu hawezi kukurudishia mema, wewe usikose kutenda mema. Fanya mema kwa hii dunia wakati Mungu angali anakupatia pumzi ya kuishi. Fanya mema kwa watu. Fanya mema mbele ya Mungu. Umtumikie Mungu. Sadaka ambazo tuko tunatoa, tuko tunajilipia mabile ambayo ingelikuwa makubwa, ingeliharibisha maisha yetu, lakini Mungu anatusaidia, anapunguza ile fakturi. Shida nyingi, magonjwa ya kutuua, vifo za ghafla, maaccident imeandaliwa usiku na mchana juu yetu, lakini Mungu iko naipoteza sababu anajua iko na faida kwako. Leo tuko tunaenda kuzungumzia neno ambayo inasema nguvu ya kuongezeka. Nguvu ya kuongezeka ndilo somo letu ambalo tunataka kuzungumza. Tulijifunza karibu mwezi mzima ambayo mtu wa Mungu alimpatia maneno kuhusu nguvu ya maono. Na maneno haya yalikuwa maneno mazito sana, maneno ya kutujenga, maneno ya kutusaidia, maneno ya kutufungua akili, maneno ya kutusogeza mbele. Ninampenda Mungu sana sababu maneno yake tu, maneno yake tu ndio uzima yetu. Maana Biblia inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Yaani neno la Mungu ndio inatuongoza, ndio inatuonesha njia, ndio inatufikisha kwenye maisha mazuri na kuwa. Nguvu ya maono. Kuna maono na kuna maonyo. Maonyo ni mashauri, maono ni kuona. Na katika kuona kuna kuwa sehemu tatu. Kuna kuwa kuona Mungu, kuna kuwa kujiona mwenyewe, na kuna kuwa kuona watu. Maono ni kuona, ni vitu ambavyo unaona. Unaweza kuona kwa picha ya kiroho, unaweza kuona kwa akili yako. Ndiyo kuona. Alafu kuna mtu ambaye anaona tu Mungu, na kuna mtu ambaye anaona watu, na kuna mtu ambaye anajiona mwenyewe. Kujiona mwenyewe.
Kujitumainia mwenyewe, unasema mimi sijali mtu, mimi niko mie peke, niko mwenda peke, sijali mtu ndani ya maisha yangu. Huyu anajiona yeye mwenyewe ya kwamba anajieneza, hana lazima ya sapoti, hana lazima ya mtu mdunia. Na watu wako katika hii dunia, na kuna mtu ambaye anaona Mungu, anajua ya kwamba hakuna lile ambalo ninaweza kupata kama Mungu hanipe. Yaani matumaini yake yote inamwangalia Mungu. Na kuna mtu ambaye anaona watu, anategemea njoo watu, anaenda mbele ya watu, anajibembeleza mbele ya watu, anajifanya mtumwa ya watu, kusudi wale watu njo nguvu yake, wale watu njo msaada yake. Bila wale watu yeye hataishi. Yeye anaona watu. Alafu ndani ya maono inabidi weye sasa, weye peke unayefunzwa neno la Mungu uangalie utaona nini. Maana mafundisho haya ambayo tunafundishwa ya maono ni mafundisho ambayo hata na wapagani wanafundishwa haya haya mafundisho ya maono, vision. Wale wa businessman, wale matajiri wakubwa wakubwa, masemina ambazo wanazifanya ni hizi hii ya vision. Halafu sasa sisi ambao tunaisikia ndani ya Mungu, tunaangalia Mungu ndani ya maono yetu, sio kama wapagani, sio kama watu wa dunia. Maana watu wa dunia nao wana reality, wana ukweli ambao wanaitembelea katika maono haya, na shabaha yote iwe ya watu wa pagani na iwe watu wa kanisa au wa Kristo, shabaha moja ni kuresiri, kuweza au kupata au kufaulu. Hiyo ni Kiswahili kizuri, kufaulu ndani ya maono yako. Maono ina nguvu ni kwa sababu imefaulu. Maono ikishindikana, ukishindwa ndani ya maono yako, haina nguvu. Na katika kuwezekana kwa maono inamaanisha ya kwamba kuna vipingamizi ambavyo umevipitia kusudi ufikie ushindi. Na mwalimu wetu alitufundisha haya yote. Kuna vita, na akatufundisha namna gani unaweza ukajikamata, namna gani unaweza kushirikiana na watu, kukolabore na watu, nani mwenyewe unaweza kujiunga na yeye na nani mwenyewe hauwezi kujiunga na yeye, kwa sababu wewe una shabaha, unavizia kitu kimoja ndani ya maono ambayo unakuwa nayo. Ni kusema Mungu yeye hakutuita kusudi sie tushindwe, sababu yeye alishinda na sisi tutashinda. Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, akufungue akili, uone vitu vya mbali, uone vitu vile ambavyo vimeshindikana na watu ambao hawana Mungu, kwako weye iwezekana. Haleluya! Weye Mungu akuwezeshe na akufanye tofauti katika dunia hii. Hatukuitwa kuwa mikia, lakini tumeitwa kuwa vichwa. Tumeitwa watu wa maono, watu wa kuona vitu visivyoonekana na watu wengine. Mtu wa maono ni mtu ambaye anaona yenye wengine hawaone. Ni mtu ambaye anaona yenye jamaa yake haione, sababu weye uko mtu wa nivo ingine katika ulimwengu wa roho. Mungu ametuita kusudi tufaulu ndani ya kila kitu kenye unafanya, ufaulu. Nguvu ya kuongezeka. Kuna nguvu ambayo inasindikiza kuongezeka. Kuongezeka iko multiplication, kuongezeka. Kuongezeka ni kusema kama kuna mbili kunaongezeka ingine mbili inakuwa nne. Kama una tatu kunaongezeka ingine tatu inakuwa sita. Yaani ile operation ya kuongezeka ndio tunataka kuzungumzia namna gani katika maneno ya Mungu, katika Mungu mwenyewe namna gani sisi tunaweza kuongezeka. Nguvu ya kuongezeka ni majibu mema au mafanikio katika kuongezeka kwako. Nguvu ya kuongezeka ni majibu au matukio au kufaulu ya kuongezeka kwako. Ni kusema ya kwamba katika kuongezeka kuna vitu ambavyo vinaweza kuongezeka na kisha ile kuongezeka ndio inaleta hasara. Kuna familia ambayo inaweza kuongezeka, tunazaliwa watu wengi, lakini inakuwa maprobleme za mingi. Kuna mtu ambaye anaweza kuongezeka kipesa, wakati alikuwa hana pesa iko kimya, lakini wakati pesa inaongezeka na upotevu inaongezeka kwa ule mtu. Kuongezeka, kuna watu ambao wanaweza kuongezeka kimaisha, kuendelea kimaisha, na kumbe ile kuongezeka ndio inampoteza, inampeleka jehanamu. Na mara Mungu anajiuliza, kwa nini nilimfanya huyu hivi? Angelibakia hata vile iko, sababu ingelisaidia. Siku moja nilishuhudia hapa kwa kanisa letu huko Goma, tulipata dada moja alikuwa muombaji tena mhubiri, na huyu dada alikuwa kipofu na alifanya huduma sana katika hali yake ya kipofu, na Mungu akamjalia familia fulani ikampeleka mpaka Kinshasa. Mungu akamuinua, Mungu akamtumikisha, na alikuwa na kipawa cha unabii. Mungu akamtumia kiajabu, na wakati ule Mungu akamwonea huruma, akamfungua macho. Alipomfungua macho akaanza ona, akasema, hey, Mungu kweli uko na roho mbaya, kumbe ulinifichaka vitu vya mzuri hivi. Akaona vijana, akaona wanaume, yeye ule akachukua mimba. Alipochukua mimba, Mungu akamfunga tena macho. Pima kuangalia nini yenye Mungu kweli aliwaza juu ya ule dada. Nadhani ingelikuwa mimi ndio nilikuwa Mungu, labda ningeliwaza kusema nina regrete kumfungula huyu dada macho, au mwe angelibakia tu kipofu juu aendelee ndani ya maisha ya utakatifu. Alafu ikabidi huyu dada apite tena kwa makanisa zote, aanze shuhudia na kupana mashauri kwa vijana na kwa watu wazima ya kwamba usipime kucheza na neema ya Mungu. Unajua kuna mtu mmoja ambaye anaweza kulia, Mungu uniinue unitoshe ndani ya umaskini. Lakini Mungu yuko naangalia, huyu mtu nikimuinua sitamuonaka tena kukanisa. Huyu mtu nikimuinua hata imbaka tena kukwaya. Huyu mtu nikimuinua hata hubiriaka tena. Huyu mtu nikimuinua hata endeka tena kufanya kazi ya Mungu. Watu wengi wamebakia vile wako ni kwa sababu Mungu anawaogopa. Mungu hashindwe kitu, lakini Mungu yuko naangalia leo yako, jana yako na kesho yako. Lakini Mungu yeye anajua ya kwamba ni sharti ndani ya maisha yako uendelee, uongezeke, ubadilike, historia ya maisha yako ibadilike. Wewe mtu unakuja kanisani tukutafutie kazi, tunakutafutia kazi, ushaka unapata kazi, tunakuambia sasa bwana twende kukanisa. Aseme hapana, niko busy, sitafika tena kukanisa. Lakini wakati ulikuwa ungali unatafuta kazi, ulikuwa haukosi kanisa. Siku yenyewe unapata kazi, njoo siku yenyewe unakuwa busy. Sasa hiyo haimfurahishi Mungu, sababu Mungu yeye hakutuita kusudi tubakie standby, tubakie tuko tingitingi ambayo haitembei, haiko makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni kukutosha kuzero, Ya Mungu, njo makusudi ya Mungu. Kwa nini siye Bakristo ndio tutakuwaka batu ya kulialia? Kwa nini siye Bakristo ndio tutakuwaka batu ba kulialia? Mungu hakupenda wewe ubakie mtu wa kulialia. Mungu hakupenda wewe ukuwe mtumwa ya mtu mwingine kwa sababu yeye iko na mwaye, iko na maisha mazuri, alafu wewe ukuwe mtumwa wake wa kumlombalomba. Hapana. Lakini Mungu amekuita wewe na amekuchagua wewe kusudi batu bakuendee njo wewe. Alo, Mungu yeye ametuita kusudi tuongezeke. Ndio maana Mungu akaambia wana wa Israeli, muongeze, mupanue hema, mupige, mupanue, hapana kubakia fasi moya, lakini panua pale kwenye uko, kuwe na maisha ya brutalite. Biblia inasema ya kwamba tangu kizazi cha Yohana wale ambao watakaoingia wataingia kwa nguvu, kwa nguvu. Na dunia ya leo ni dunia ya watu ambao biko kupaje, benye biko kutaa, benye biko banakesha, benye banasimama, benye biko banaona kwa ile wakati. Hapana kulala, hapana kusinzia, lakini uangalie nini ambayo ninaweza kufanya kusudi maisha yangu ibadilike. Nguvu ya kuongezeka. Injili, Yesu alipohubiri Injili katika Luka sura yake ya 8 pale, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na wasponsa benye bakina Salome, ule Yona, walikuwa wanamzunguka wamama, kikundi cha wamama matajiri ambao walikuwa wanamzunguka wa sponsor wa Yesu, na yeye ndio alikuwa Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa na uwezo ya kugeuza mayani yote inageuka madolari, lakini akatia watu wenye kuwa na mwaye benye wanaweza kusapoti injili wakuwe pembeni yake. Juu ya nini? Juu kazi ya Mungu inahitaji pesa, kazi ya Mungu inahitaji kuendelea, kazi ya Mungu inahitaji kupanuka. Kwa nini hauwezi kuwa na studio yako ndani ya nyumba yako enyewe utakuwa nafanya ndani manyimbo, enyewe utakuwa na ubiri ndani? Kwa nini hauwezi kuwa na majeti zako ya kukupeleka kuinjili? Kwa nini hauwezi kuwa na magari yako enyewe inaweza kubeba watu kukanisa? Kwa nini? Siyo shabaha ya Mungu kubakia vile tulivyo, lakini Mungu ametuita kusudi tupanuke, tuongezeke ndani ya maisha yetu. Na hauwezi kuongezeka kama wewe peke kwanza hauna maono. Angalia vile uko, uangalie maono. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kukusonga kusudi usiendelee, achana na kile kitu. Hakuna kufaulu katika maono kama hakuna sacrifice. Hakuna kufaulu katika maono kama hakuna kujitoa. Hakuna kufaulu katika maono kama hakuna kukataa watu.
Kuna kitu ambacho kiko kinawaka ndani ya moyo wako ambayo haikukoseshe wewe amani. Uko unalia, uko unaangalia wema wa Mungu na makusudi ya Mungu na plani ya Mungu jinsi ilivyo ndani ya maisha yako. Uko unamulilia Mungu usiku na mchana, unamwambia Baba, haiko hii maisha ndio uliniitia, haiko hivi niko leo ndio mimi napasha nikuwe, lakini Baba, nataka nisogee mbele, nataka niinuke, nataka nisogee na mimi ili kwamba nifanye mambo makubwa katika dunia hii. Hey, we utakuwa mtumishi wa Mungu ambaye hakuna hata monima yenye utaacha dunia, hakuna trace ambayo umeacha, hakuna evre ambayo umeacha katika dunia. Utabakia kunatumikia wengine, lakini wewe hauongezekaki. Utabakia uko mtumwa ya watu wengine. Ungali na nguvu ya kutumika kazi, lakini uko unaenda kutafuta kazi ya kupokea dola 200 kwa wiki, dola 200 kwa wiki, na ungali na nguvu. Kwetu huko Kongo, wakati nilikuwa naongoza kwaya, nadhani ilikuwa mwaka 86 na 7, wakati nilikuwa naongoza kwaya, tulikuwa tunaenda kwenye pori, tunaenda kutafuta wanyama ambao tutauzisha kusudi tununue vyombo vya kanisa. Kwa nini hauwezi kuwaza kufanya mambo makubwa katika maisha yako? Unafurahia vile uko, vile uko. Ukishavala, unakula, unatosha, unasema haleluya Bwana. Bwana uko wapi? Bengine wanalala njala, mie nakula. Hey! Mtu wa maono hauwezi kufurahia chakula wakati wengine wako wanafurahia chakula ya dunia. Yeye iko anaangalia mtazamo wa Mungu ndani ya maisha yake. Yeye iko anaangalia kwenye Mungu iko anampeleka. Yeye iko anaangalia vyenye Mungu atamfanyizia kesho. Hapana chakula, hapana nguo. Nguo utaenda nayo wapi? Chakula utaenda nayo wapi? Gari utaenda nayo wapi? Ni vitu vya kawaida ambavyo wapagani wanavyo na zaidi ya vile wanavyo, lakini enye siye tutajifanya ako tofauti na wapagani. Ni mambo makubwa ambayo Mungu atafanya kwa mikono yetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23. Mwanzo sura yake ya 2 23. Genèse chapitre 2 verset 23.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo huyo mwanaume akasema, mwishowe huyo ni mfupa na mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke, kwa sababu huyu alitolewa katika mwanaume. Amen.
Amen. Maana ya mwanamke, maana yake alitolewa ndani ya mfupa. Ndio maana ya mwanamke. Hasa Adamu akalazwa usingizi na Mungu. Mungu akafanya operation, akatosha ubavu moja ya Adamu. Mtu mzima anakuwaka na mbavu 24. Mtu mzima anakuwaka na mbavu 24. Hii ngambo 12, hii ngambo 12. Adamu akatoa moja, ikabakia 23. Mungu akakamata ile moja akatengeneza ile mbavu moja, Alafu wewe uangalie bunene ya mbavu haiko sawa sawa na hii mikrofoni, ni kakitu kadogo hivi. Alafu wewe uangalie kama ungelikuwa artiste, unajua kuchonga, uko mchongaji, pima sasa kuchonga katika kale kambavu, utoshe ndani mwanamke tena na ile buyana yenye ba mama wanakuwaka naye, umtoshe ndani ya kale kambavu. Niko nataka kuambia, kukuonesha business ya Mungu katika dunia hii. Mungu alimuumba Adamu. Alipomuumba Adamu akamultiply, akaongeza mbavu za Adamu. Alipopunguza moya ikabakia 23. Akaumba ndani mwanamke. Mwanamke iko na mbavu 24. 24 kuchanga 23 inakuwa 47. Ile yote ni mbavu za nani? Za Adamu. Sababu Adamu akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani huyu ana complete, anaongeza hesabu. Unifuate vizuri. Mungu alipunguza mbavu moja kwa Adamu, lakini kwa ile mbavu moja akaenda akafanya business, akafanya buchuruzi, akatafuta kuongeza, akatafuta faida kwa ile mbavu moja. Ile mbavu moja ikazala mbavu 24. Kisha mwisho Biblia inasema ya kwamba mwanaume na mwanamke hawatakuwa wawili tena, lakini watakuwa mmoja. Ni kusema ile 24 ya Eva pamoja na 23 ya huyu kaka Adamu, yote inakuwa mwili moja, yaani mbavu ngapi? 47. Njo hesabu ya Mungu ya kuongeza. Mungu akaambia Adamu, muzaane na muongezeke. Nataka nikuambie kitu kimoja ya kwamba Mungu aliumbaka ni siku moja, hawezi kuumba mara pili tena. Mungu aliumbaka ni limoya, hawezi kuumba mara pili tena. Mungu aliumbaka tu Adamu, na ndani ya Adamu njo kukaanza toka watu, ndani ya ule mwenye aliumbwa. Ndio maana Mungu akaambia Adamu, muongezeke, muzaane na muongezeke, msibakie tu hivi, lakini muongezeke. Yaani Mungu yeye anapoumba, anaumba ni ule mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu yeye ndiye anazaa, anaongeza, ana multiply watu katika dunia. Ndio hesabu za Mungu, ndio vile Mungu iko. Na ndio maana Yesu wakati alikuwa na wanafunzi wake akafanya miujiza, watu wakakula wakashiba, kukabakia vitunga 12 ya masalio ya chakula. Kwa nini Yesu hakukamata ile vitunga yote ambayo imesalia aambie wanafunzi mupatie wale watoto wa vilema wa maskini, wapatie waende? Akawaambia kila mtu abebe kitunga kwake. Yaani Yesu alikuwa anatufundisha namna ya kufanya gestion, namna ya kutumika kiakili juu ya kutafuta maisha yako kuendelea kuongezeka mu maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa Mungu, naye Mungu alishuka akaishi pamoja na watu, na wala hakuna chochote kilichofanyika bila yeye. Vyote vilifanyika ni kupitia ule Mungu, na yeye alitoka Mungu, alitoka mbinguni, na yeye ndio Mungu akashuka. Mbele katika ulimwengu wa roho kulikuwa watu watatu: Mungu, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ya business yao walikuwa watu watatu, na dunia yote ilikuwa nafanya nini? Ilikuwa inajaa maji, wala hakukuwa chochote kile. Maji ilikuwa inafunika fasi yote. Mule ndani ya maji njo mwenye sie tulitoka, njo mwenye samaki zilitoka, njo kwenye wanyama walitoka. Yaani ile maji ilikuwa inafunika furushi ya business ya Mungu, na Roho wa Mungu alikuwa anakaa juu ya ile maji. Yaani Roho Mungu Roho alikuwa anakaa juu ya maji kuchunga security ya mali ambayo walikuwa nayo. Na wakati yenyewe wanaanza kuumba, wakaanza kutenganisha. Wote watatu walikuwa pamoja, wakaanza kutenganisha maji ya nchi kavu, maji na pori, miti, wanyama, mpaka watu. Sasa wakati ambapo wale watatu wako katika ufalme wao ni ekipe moja, ilibidi waongezeke, ilibidi waendelee katika ulimwengu wa kiroho. Hapo Biblia inasema ya kwamba Yesu akakubali kushuka, ule mmoja akatoka, kukabakia wawili, lakini wale wawili wako ndani ya huyu mmoja, akashuka mpaka kwa dunia. Anakuja kufanya nini? Anakuja kuongezeka, anakuja kuzaa. Halafu Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu wakati anafika, wenye aliwazaa walikuwa 12, akazaa wanafunzi au mitume 12. Na alipomaliza kazi akasema, Baba, hawa ulionipa ndio hawa. Ndio faida hii, ndio faida ya kazi yenyewe mlinituma kufanya. Nimemaliza misio, lakini msiwaondoe katika dunia, muwaache, muwakinge tu na ule muovu adui, lakini babakie. Shabaha yao ilikuwa nini? Kwa nini hangelisema aba benye tumepata 12 na huyo adui kabutindi iko hapa kwa dunia, kumbe turekipele kwanza hii 12 twende nayo. Akabaacha kudunia kwa shabaha ya nini? Kusudi wale nao wazae. Wale 12 akawaachia recommendation, akasema enendeni katika ulimwengu mzima mukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Akawatuma na neno ya transformation, mwende mutengeneze, muwafanye. Ni kusema kuko kazi ya kutengeneza. Kutengeneza kama vile mimi Bwana alinitengeneza. Sababu nilikuwa mpagani, kila dhambi yoyote nilifanya, lakini Mungu akanionea huruma, akanitoa huko, akanitransform, akaniingiza mulapo, akanitosha mchafu, akanitengeneza, akanisukula, akanipakala mafuta, akanivalisha mavazi, akasema, mwanangu Sila, tangu leo unakuwa mtumishi wangu. Wale 12 nao wakazaa mamilioni, na wewe uko ndani, na wewe uko ndani, na wewe uko ndani, ndani ya ile kope, ile business ya mbinguni, na wewe uko ndani, maana uko ndani ya ile ufalme wa Baba. Bwana amekuzaa. Kuongezeka, ile ni kiroho, kuongezeka. Mungu anapenda kuongezeka, anatoa na ingine inaongezeka. Yuda anatoka, mwingine anaingia. Mungu hawezi kuitika akuwe anapoteza. Katika teolojia walitufunza hivi ya kwamba katika historia ya kanisa walikuwa wanafanya Wakristo wanawakamata, wanaenda wanawamwagia petroli, wanawawakisha moto, alafu wanazunguka ndani ya lupango ya mfalme Kando na watu wa dunia. Mungu amekutofautisha na watu wa dunia. Usiogope lolote, hata inuke, hata mawimbi ikue, hata majaribu ifike, hata watu wakuinukie, wewe nyamaza kimya, maana uko mali ya mtu, uko mali ya Mungu. Mungu anakesha, Mungu anakutazama, Mungu anakuona, yeye ndo na juu ya maisha yako. Haijalishi watu wasikujali. Haijalishi watu wakudharau, watu wakukataa, kwa sababu ya Yesu. Na mwimbaji mwingine anaimba anasema ya kwamba uniime vyote lakini uniachie Yesu. Ningelikuwa hata na sauti ya kuimba ningeliimba. Uniime, uniime vyote, uniime bungeni, unifukuze kwako, uniime nguo, lakini uniachie Yesu, maana ninajua nikiwa na Yesu nina vyote. Hata nikipoteza vyote leo ya dunia, lakini Yesu wangu atanipa vingine. Yeye ataendelea kuzalisha ndani ya maisha yangu. Hatuko sie peke, hauko wewe peke. Nyuma yako kuna maelfu benye balizaliwa na wewe. Kuna maelfu ambao walizaliwa na wewe, ambao wanakuwa wanasherehekea birthday pamoja na wewe siku ambapo mulizaliwa na ulimwengu wa roho. Siku mbingu ilikuzaa, haikukuwa wewe peke. Nabii Eliya akasema, Mungu, tazama namna Yezebeli anaangamiza manabii. Mbona na mimi ninataka kuisha? Mbona na mimi nataka kupotea? Eliya aliona kimwili, lakini Mungu aliona kiroho. Akamwambia Eliya, usijali, hauko wewe peke. Kuna wengine manabii 70 wao hawaonekane, lakini biko quelque part, kuko nafasi kwenye nimewaweka, nimewaandaa, nimewazaa. Mpendwa katika Bwana, watu wakukatae, dunia ikukatae, watu wakudharau, lakini hauko wewe peke. Una jamaa kubwa ambao umezaliwa nao kiroho, una jamaa kubwa ambao wanateseka na wewe kiroho, una jamaa kubwa ambao wanaomba kwa ajili yako, wako wanakuombea, wako wanakuchukulia. Bwana anawashurutisha, ombea ule mama anakuwa USA, ombea ule baba anakuwa Marekani, ombea ule dada anakuwa hivi. Bwana macho yake bado yako wazi, yanaona. Macho ya Bwana inakutazama, Bwana, macho ya Bwana inakuonea huruma, huruma, huruma katika dunia hii, huruma katika dunia hii. Uko naona watu, wewe uko naangalia watu, uko naangalia midomo ya watu, uangalie kama wale wawili vile walisimama pale na biko wananiangalia. Mimi napenda nijue tu kama walinisema. Achana, achana na vile, acha watu waongee. Hautapata franga kununua makufuli ya kufunga mavinywa ya watu, hautapata franga ya kutia kumakale kununua maepengele ya kufunga midomo ya watu. Acha watu waseme, lakini jeshi kubwa liko linakusindikiza, jeshi kubwa liko linatembea na wewe. Hauende wewe peke, lakini Bwana amekuandalia jeshi kubwa. Ukitaka kuanguka, yeye anakusimamisha, maana safari ni ya Bwana mwenyewe. Nataka nikushauri kitu kimoja mbele nimalize. Usibakie jinsi ulivyo, jikaze kupanda level, jikaze. Kama ulikuwa unafunga siku moja kwa wiki, funga siku mbili. Kama ulikuwa unafunga siku mbili, funga siku tatu. Bwana yuaje, Bwana Yu aja, yuko mlangoni kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Tumelumia, tuna majeraha, tuna vidonda ndani ya mioyo, na kuna wakati ambapo tulitamani tutoke mdunia, lakini bado Mungu akatupatia uhai. Tunatembea kama watu ambao waliopigwa, kwa sababu dunia sio yetu. Jikaze mtu wa Mungu, tafuta uso wa Mungu, tafuta kuzungumza na Mungu. Kwenye umepungukiwa, usingojee watu wakuje kukuonya, lakini wewe peke ujionye. Toka kwenye uko, toka kwenye unazubaa, ujifungue mwenyewe, ujifungue, ujitupe, utembee, utembee kama mtu ambaye hana wa kumsaidia. Bwana ni wokovu wako na uzima wako, kimaisha, kimwili. Bwana anapenda uongezeke kiroho na kimwili. Toka kwenye uko, toka ndani ya kuzubaa. Na wengine wanasema oi, tangu batate yetu walisema Yesu atakuya, Yesu atakuya. Mtu akikufa ndio mwisho ya Yesu kufika. Andiko lolote lenye pumzi la Mungu lafaa. Kama Yesu, Biblia inasema Yesu atafika kuchukua kanisa na atafika. Haimshinde Mungu kusema mbo wakati yenyewe mtu anakufa njoo wakati Yesu anafika. Hapana. Haimshinde Mungu kusema hivyo. Kama Yesu, Biblia inasema Yesu atakuja kuchukua kanisa lake na atakuja kulichukua. Ipo siku ambayo Yesu atakuja kuchukua kanisa. Cheza zambi, chezea zambi, fanya kila kitu kenye unataka, vunja mfupa, uvume, watu wakupigie mikono, watu wakushangilie, lakini ninakutangazia Yesu anakuja. Tafuta kuongezeka mu maisha yako kimwili, tafuta pia kuongezeka maisha yako, kazi ya mikono, kila kitu uifanye. Yesu anasema kuna mtu aliangazia watu akawapatia pesa, kuko wa talanta 5, kuko wa talanta 2 na kuko wa talanta 1. Ule wa 5 bwana yake wakati alifika, ye bose akakutana ameongeza 5 ya faida, na huyu wa pili naye akaongeza 2 ya faida, lakini huyu mwenyewe alibakia na 1 akaificha ndani ya udongo. Biblia inasema ya kwamba ni mtumishi mubaya. Mungu hapendi upate leo $500 na uimalize yote ushinde kuangalia namna ya kuimultiply, namna ya kuiongeza, kusudi siku moja ikuwe $600, kusudi siku moja ikuwe $1000, kusudi siku moja ikuwe $10,000. Mungu anapenda kuongezeka. Ongezeka kwa ile kidogo yenyewe uko unapata, kwa ile yenye Mungu amekupatia. Angalia namna ya kuongezeka. Tumbo ambayo tuko tunakulisha, mavazi ambayo tuko tunavaa itabakia. Sisi ambao tulilunguliwaka na volka tunajua maana, tukapoteza kila kitu, kila kitu. Wakati tunakimbilia Kisenyi kurudia, tunakutana nyumba yetu ilishakuwa jiwe, kila kitu. Tukaanza lala ndani ya masomo. Watu ndio wanatoa misaada Bukavu, wanatoa wanatosha wapi, banatuletea. Tunaanza vaa. Dunia, unaisikia dunia haina kitu. Kwa sekonde moja unaweza kuviacha, sekonde moja unaweza kuviacha, lakini tafuta kuongezeka. Sasa ukiongezeka utasapoti kazi ya Mungu. Hata kama haujui kuhubiri, utasafirisha wenye kuhubiri waende kuinjili, na wewe utakuwa pamoja na ule mtu. Kama haujue kuimba, sapoti waimbaji Na wewe utakuwa umeimba pamoja na wao. Usibakie hivi. Nini yenyewe utafanya wakati yenyewe hauna kitu? Ujitafutie na wewe kuongezeka, kusudi siku moja upate kufaidia ndani ya kazi ya Mungu. Unazania kutoa sadaka mpaka pastere asome maverse, kinywa kinapanuka ya pastere mpaka lulimi inafika huku, ndio watu wanaanza kutoa. Tumsikie pastere huruma, alishasema mingi, twende tutoe. Kutoa ni wakati unaona wema wa Mungu, unaona uzuri wa Mungu, unaona hivi niko, singalikuwaka hivi, wazazi wangu wangalifanyaka hivi. Kama niko hapa leo kwa hii nipo, ni kwa sababu Bwana amenileta niwe hapa. Hautasita kumtolea Mungu, utasapoti kazi ya Mungu. Simama kwenye uko, twende tuombe.